Kama ambavyo unaweza kushuhudia kwenye luninga yako, hao watumishi kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji nao wakiendelea kuunganisha mabomba na kisha kuingiza katika soko hili kwa ajili ya kuhakikisha moto unadhibitiwa. Najaribu pia kutafuta mashuhuda wengine waweze kutuambia kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Kama ambavyo unashuhudia kwenye luninga yako kwa sasa, jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwa wanaunga mabomba kwa ajili ya kupitisha maji huku na lakini pia tuweze kuzungumza na baadhi ya mashuhuda. Brother, mambo vipi?
Safi bro, mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hemedi Shemng'ombe.
Wewe ni mfanyabiashara hapa ama ni mkazi?
Yes, ndio.
Hebu tuambie, ukiwa umeshuhudia hili tukio lilitokea kuanzia majira saa ngapi na nini hasa labda unakifahamu?
Okay, mimi nimepigiwa simu kabla ya nusu saa iliyopita, nikaja fasa nikakuta moto unawaka mkubwa sana. Ndio.
Ulikuwa umeshafunga biashara yako inajihusisha nini hapa?
Nilikuwa nimeshafunga ofisi yangu tayari. Zana za kilimo, of course.
Na umepata taarifa pengine labda nini hasa kilisababisha mpaka moto ukawa mkubwa hivi?
Mpaka sasa hivi bado sijajua kitu gani kinaendelea au tatizo ni nini, chanzo cha moto sijajua bado.
Kuna baadhi ya wananchi ambao nao walikuwepo kwenye soko mpaka sasa hawajapata uwezo wa kutoka nje.
Bila shaka hapana, kwa sababu mara nyingi sana tunatokaga wote mwisho ni saa 1 usiku, saa 12 kwa kujiandaa mpaka saa 1. Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni mmoja ya mfanyabiashara kama ambavyo umemsikia, anajaribu pia kupita kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na mashuhuda ambao wapo katika eneo hili. Kama ambavyo umemsikia yeye anasema majira ya saa 1 tayari limekwisha fungwa soko hili, na hivyo anaamini kwamba ndani hakuna kabisa mwananchi ama mfanyabiashara ambaye amebaki katika soko hili, na kwa sasa juhudi zikiwa zinaendelea basi kuhakikisha uokoaji wa mali unafanyika, lakini pia kufahamisha kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika soko kuu la Kariakoo ambalo taarifa majira ya saa 1 hivi zilisambaa kupitia kwenye mitandao, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na kuteketea kwa moto kwenye maduka ya soko la Kariakoo. Hii ni TBC1 tukishirikiana vizuri kabisa na cameraman Hamis Mwege na Deus Mjata kuhakikisha basi tukio lote linalotokea hapa linakufikia. Mpaka sasa jukumu ambalo linafanyika ni kuhakikisha moto unadhibitiwa, halafu kisha mali ambazo zitakuwepo ama kile ambacho kitakuwa kiko kinaweza kupatikana kinapatikana kwenye maduka ambayo mbalimbali zikiendelea kwenye soko hili kwa sasa. Gari la zimamoto, gari hili la zimamoto maarufu fire likiwa linaungwa na kuhakikisha bado wananchi mbalimbali ambao wako pembezoni ama ambao maduka yao yako pembezoni wanajaribu kuokoa mali kuhakikisha basi wanaokoa kile ambacho kinatokea hapa, lakini pia wananchi mbalimbali nao wanaendelea kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji kupunguza athari ya moto huu ambao unaendelea kushika kasi. Maduka ambayo yako pembezoni yanaendelea.
Ndio kama hivyo unavyosikia kelele za watu.
Na mtazamaji, wananchi ni wengi hapa katika soko la Kariakoo. Wananchi ni wengi wamejitokeza, ni wananchi wa eneo la Kariakoo, lakini pia wafanyabiashara ambao nao wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kinafanyika kule maeneo ya pembezoni. Wananchi wanaendelea kuokoa mali zao kabla moto haujafika, na kwa sasa kama ambavyo unaona moto unaendelea kushika kasi kwenye soko hili na juhudi mbalimbali zikiwa zinafanyika
Ni wewe watu wenyewe wameshindwa, yeye anazidi kuja.
Juhudi zinaendelea kufanyika. Mambo vipi brother?
Salama salama, vipi hali?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahimu Katera maarufu Mdigo.
Wewe ni mfanyabiashara katika soko hili?
Mimi ni mfanyabiashara soko dogo na chini Shimoni hapa Shimoni chini nina biashara zangu.
Hebu tuambie pengine umeshuhudia kutokea kwa moto huu, labda ukafahamu chanzo ilikuwa ni nini na ulikuwa wapi?
Kwa chanzo siwezi kukifahamu ndugu mwandishi, kwa sababu moto wakati unaanza kutokea, mimi wakati Shimoni tushatoka tayari, tuko upande wa juu kule maeneo ya soko dogo chini mtaa Sikukuu. Kwa hiyo tukaanza kuona moshi unaanza kutoka. Sasa ni kwamba sisi hofu yetu ni kwamba sisi wafanyabiashara kama wadogo ambao biashara zetu ziko chini na huku juu zishateketea kama hivi, ni kwamba sasa hivi fire zimefika, lakini kwa ukweli ndugu mwandishi, hali iliyotokea ni kubwa sana ya huu moto. Sijajua chanzo ni nini, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mali zimeshateketea nyingi, hata uokoaji umeshindikana. Hatuelewi hatima ya huu moto ni nini na chanzo chake ni nini.
Wakati moto unaanza pengine tayari wafanyabiashara wote walikuwa wako nje ama kuna ambao walikuwa wamebaki huko ndani?
Wafanyabiashara kwa eneo la soko kubwa na eneo la soko kubwa huku juu na chini wanakuwa muda huo tayari washaondoka tayari. Kuna wale wanaobaki mmoja mmoja, kama mfano walinzi ndio ambao wanahusika kwa kulinda. Sasa hivi kama hivi moto, ndugu mwandishi, unavyoona kama hivyo, hali zetu ni mbaya, biashara zimekuwa ngumu, biashara zinaungua kama hivyo, wengine tunategemea mikopo, au sio bwana mzee, ndugu mwandishi? Kwa hiyo ni kwamba hali imekuwa ni mbaya sana. Japokuwa mimi biashara ambayo zinaungua hapa sio za kwangu, lakini inaniuma sana kwa sababu walio wanaofanya biashara hizi ndio wanaotufanyia sisi, na sisi watu wa hali ya chini tufanyeje? Tuwe tuna improve. Kwa kweli hali ni mbaya sana ndugu mwandishi.
Sawa. Ni moja ya shuhuda ambaye amezungumza. Nizungumze hapa na mzee wangu. Habari ya wakati huu na pole, unaweza ukajitambulisha ni nani katika eneo hili?
Mimi naitwa Juma Salum Simba.
Wewe ni mfanyabiashara?
Mimi ni mfanyabiashara sehemu nyingine, sio hapa Kariakoo. Isipokuwa Kariakoo kwa sababu ni mali yetu hii. Mimi jinsi ninavyoiona inavyoteketea inaniuma sana. Na pia labda cha kuongea zaidi, ningempongeza mkuu wa mkoa Amos Makalla ambaye mpaka sasa hivi namuona anahangaika akiwa peke yake bila kuwepo na viongozi wengine ambao nimewaona hapa kama vile RPC sijamuona na viongozi wengine sijaona, anahangaika mwenyewe tu hapa na nini.
Wito wako pengine nini hasa sasa kwa vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili?
Vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili, nadhani zoezi hili limeshakuwa ni gumu sana kutokana na vyombo vya zimamoto kuwa vimezidiwa na hii hali. Vimezidiwa na hii hali. Hii hali imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo labda changamoto yangu ni kuendelea kuomba kampani zaidi kutoka labda kwa wanajeshi huko ama makampuni ya zimamoto ya binafsi na nini, ili aje kusaidia kuzuia huu moto usiendelee zaidi.
Moja ya shuhuda, lakini pia mwananchi wa hapa anazungumza kwamba pengine kuongezwe nguvu kwa ambacho kinaendelea hapa, nguvu iongezeke kwa ajili kisha moto huu unazidi kudhibitiwa. Na katika hilo unaona hapa kwenye picha magari yakiwa yanaendelea kufika hapa, gari la zimamoto na uokoaji linaendelea kufika hapa kuhakikisha nguvu inaongezeka kwa ajili ya kudhibiti moto ambao unaonekana unashika kasi. Lakini katika jukumu hili timu nzima, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla naye yuko hapa, amefika mapema kabisa kuhakikisha anatoa ushirikiano kama ambavyo umemsikia hapo mapema kabisa akiwa amefika hapa kuonesha kwamba yeye kama kiongozi lazima hakikishe vyombo vya uokoaji katika eneo hili vinafanya kazi kwa 100% kuweza kuokoa ama kupunguza madhara ambayo tayari yamekwisha tokea kwa moto ambao unaendelea katika soko kuu la Kariakoo hapa Dar es Salaam. Hii ni TBC1, bado tuko hapa tumepiga kambi nikiwa na ushirikiano mzuri kabisa na Hamis Mwege pamoja na Deus Mjata kuhakikisha tunakuletea vizuri kabisa. Mambo vipi?
Safi safi safi, nipo bomba.
Uko poa? Unaitwa nani na pengine ni mfanyabiashara hapa?
Ndio, kwa majina naitwa Isa Hamidu, ni mfanyabiashara mkubwa hapa. Ndio, kusema kweli tukio limetuumiza sana kama wafanyabiashara, na kama mnavyoona hapa serikali inajitahidi kuzima hapa, ila tukio limeanza toka saa 2, lilianza pole kama mnavyoona, ila Kuchelewa kwa kufika hizi fire extinguisher ndio zimechangia hadi moto huu kuwaka na kuzidi.
Pengine duka lako hapa, wewe unajihusisha na biashara gani, na labda una ufahamu wowote labda pengine moto nao umekwisha athiri eneo lako?
Mimi ninajua na biashara ni ya kuuza ni huku mashuka kwa huku chini. Ila inauma sana.
Wito wako sasa nini hasa kwa vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili la uzimaji wa moto?
Mimi ningeomba vyombo serikali waongeze vyombo kwa wingi yani ili waweze kusaidia moto kazima sasa haraka.
Sawa sawa. Haya, bado unaendelea kuzungumza na mashuhuda. Mambo vipi? Nani?
Hapana, nimekuja kushuhudia tu tukio.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Nyamwezi.
Pengine una chochote unakifahamu, pengine labda kuanza chanzo labda, ama ulikuwa wapi wakati taarifa hizi zinakufikia za kuwepo kwa kuungwaji wa moto soko hili?
Mheshimiwa mtangazaji, mimi nilikuwa nyumbani, nikaona ghafla, nikaona moshi mwingi, ndio nikasema niende nikaone tukio, ndio nimefika muda si mrefu. Kwa chanzo sijajua chanzo nini.
Lakini ukiwa kama mkazi wa maeneo haya karibu, zoezi ambalo linaendelea kwa sasa, pengine unaweza ukazungumza nini kuhusiana na zoezi ambalo linaendelea la uzimaji wa moto?
Hapa ninaloweza kuzungumza, nampa pongezi mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndio amefika kwa wakati, tumemuona hapo naye anawajibika kama wanavyowajibika wengine. Hilo hapo nampa pongezi, amejitahidi.
Haya, mtazamaji, ni kuambie tu kwamba matangazo haya unayapata mbashara kabisa kupitia TBC1. Mambo vipi brother?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani na wewe ni mfanyabiashara hapa?
Mimi ni mfanyabiashara na duka langu linateketea na naitwa Christopher Ule.
Majina yako? Unajihusisha na biashara gani ndani?
Humo nilikuwa biashara mifuko.
Na eneo lako limeteketea.
Lote limeungua.
Wakati moto unatokea, mlikuwa tayari mmeshafunga kwa mujibu wa mashuhuda.
Milango ishafungwa saa 1 humo, mimi nimetoka humo ndani saa 1, milango ishafungwa. Nafika nyumbani buza kufika tu napigiwa simu soko inaungua. Sasa nikajiuliza soko limeungua muda gani? Unafika huku fazi nakuja kuzima moto, walinzi walikuwa ndani wamegoma kufungua milango. Ikabidi sasa mpaka wakati kufuli. Uone kama hapa ni hujuma, tangia mama watumbue humu ndani. Ndio tatizo lile, soko hajawahi kuungua hata siku moja. Aliwatumbua tu ndo kosa. Leo anawatunguzia yani
Sasa pengine wito wako nini ambacho sasa hivi unatazama mbashara kabisa, nini ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa? Pole sana.
Mimi mama mwenyewe anaona kinachoendelea hapa. Ndio kama hivi biashara zetu zinaungua, wengine wako majumbani kwao hawajui hata kinachoendelea. Sisi ambao tumefika tumejionea hali halisi. Yaani hizi ni hujuma za hali ya juu. Yaani tangia uliposimamishwa humu ndani ndio kosa lilipoanza. Tunaona kabisa watu wanakamatwa humu ndani mara hivi mara hivi. Yaani kila siku tunaona mambo eleweke. Leo mama kulichoma kabisa soko lenyewe. Maana hili limechomwa sio bure. Tunatoka humu ndani saa 1. Huu moto hamna. Tunafika nyumbani moto unawaka kweli jamani. Hii haki.
Pole sana brother, pole sana. Mtazamaji, ni hisia hizo za wafanyabiashara ambao miongoni mwao wameathirika na tukio hili la moto katika soko hili la Kariakoo. Kama ambavyo amekwisha funga eneo lake, amefika huko, lakini ni ajali. Juhudi bado zinaendelea tayari hapo, kama ambavyo unaona jeshi hili la zimamoto na uokoaji wakiwasha mitambo yao kuhakikisha wanaendelea kuzima. Nikwambie tu kutokana na kasi ya moto huu inahitajika uwezekano mkubwa wa kuongeza vifaa hivi, na hivyo ndivyo ambavyo wanafanya jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kuongeza idadi ya magari ya katika eneo hili, na tukio hili likiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambaye yeye ndiye anasimamia zoezi zima hili la uzimaji wa moto. Kama ambavyo unatazama hapo tayari pressure imeongezwa na zoezi hili lina la kuzima moto. Tayari vifaa vimekwisha ongezwa, kama ambavyo unaona mtazamaji. Nikwambie tu kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu hapa tupo katika la Kariakoo na juhudi za kuzima moto zikiwa zinaendelea kutoka kwa jeshi la zimamoto na uokoaji hapa Dar es Salaam, na zoezi hili likiongozwa vizuri na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, ambaye yeye amesimamia Kuhakikisha linafanyika kwa ufanisi. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lipo kazini. Kama ambavyo unaona jeshi la Zimamoto na Uokoaji lipo kazini likizima haya. Ni hivyo ambavyo naweza kukuambia kwa sasa, ikiwa bado tuko hapa tumepiga kambi kukupa taarifa zote. Bado kwa pembeni ambayo maduka yako pembeni hapa, wananchi wakiendelea kutoa baadhi ya vifaa ama baadhi ya bidhaa zao kuhakikisha wanakwepa ama kama si kuondoa ili kukwepa adha hii. Lakini kwa sasa jukumu lililopo mbele yako unalolitazama ni moto na uokoaji likiendelea na utaratibu wa kuzima moto huu usiendelee basi kuathiri zaidi katika eneo hili. Mtazamaji, mbele yako unacho kiona kwa maana kwenye luninga yako ni kwamba zoezi linaendelea kwa ufanisi kabisa kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji, na askari wa jeshi hilo wako hapa kuhakikisha wanadhibiti moto huu kama ambavyo unaona, naweza kukuambia hivyo. Na kumbuka pia unaweza kuyafuatilia matangazo haya kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa YouTube tukiwa mubashara kupitia TBC Online, na kama ambavyo unaona askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji, jitihada zikiwa zinaendelea kuzima moto huu. Moto ulikuwa mkubwa, na kama ambavyo unaona nguvu kubwa inatumika kwa sababu ya athari ambazo pengine zingetokana na moto huu. Kwa hiyo nguvu kubwa pia inatumika kuhakikisha moto huu unazimwa ili basi athari zaidi zisiendelee kutokea. Na hisia mbalimbali za wafanyabiashara umezisikia hapo mapema kwamba moto huu ukiwa unaanza kuwa wamekwisha ondoka katika eneo hili na wamekwisha funga eneo lao la biashara, wamefika majumbani, wengine wapo njiani, ndio taarifa zinapatikana. Kwa hiyo tunaamini hivyo kwamba ndani hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwepo wakati tukio hili linatokea. Kwa hiyo athari iliyopo mpaka sasa ni ya vitu ama ni ya malighafi ambazo zinauzwa katika soko hili, lakini wananchi wote walikuwa wamekwisha funga biashara. Kwa hiyo sasa jeshi la zimamoto na uokoaji linafanya kazi moja ya kuhakikisha moto huu unaondoka ama moto huu unakwisha, ili basi mazoezi ama zoezi lingine liweze kufuata. Kumbuka tu ni kwamba kwa sasa tayari jeshi la zimamoto limeongeza idadi ya magari kwa sasa hapa na kuhakikisha moto huu. TBC1, mimi ni Abdallah Nyanzi, tunakuletea tukio hili mbashara kutoka hapa katika soko kuu la Kariakoo, ambapo sasa zoezi ambavyo unaona kabisa kukuletea kwa nzuri kabisa kuonesha kile ambacho kinafanyika.
Niseme tu kwamba pamoja na changamoto za vitendea kazi, lakini moto ulikuwa mkubwa, ulianzia juu kule na sasa ndo tunaelekea kupambana nao angalau tuweze kukamilisha.
Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa Dar es Salaam, wa Tanzania wafanyabiashara ambao wanataharuki hapa, neno lao wanataka wakusikie, unawaambia nini tukio hili linapoendelea?
Kwanza niwape pole kwa sababu kwa vyovyote vile kuna uharibifu wa mali, watu wamepoteza mali zao na nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio maana tuko hapa, tunashirikiana nao na wanatupa ushirikiano kuona kwamba tunazima huu moto. Kwa hiyo mambo ya chanzo cha moto ni nini, tathmini, nani kapotelewa na nini, tutaitoa baadaye.
Kiusalama tunazidi kulisogelea lango la jengo, mmejipanga vipi?
Tumejipanga, tunao vyombo vyote viko hapa kuona kwamba tunaendelea kudhibiti, kwa sababu katika uokoaji kila mmoja ana nia tofauti. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba angalau tuendelee kulinda hiki kilichopo sasa. Asante.
Naam, asante.
Asante sana.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla umemsikia kwa mara nyingine tena, na kama ndo kwanza unajiunga nasi basi umeweza kumsikia taratibu mbalimbali zikiwa zinafanyika na kuhakikisha moto huu unadhibitiwa. Hii ni TBC 1, tunakuletea mbashara kabisa tukio hili kutokea hapa soko kuu la Kariakoo. Lakini pia wakuu wa wilaya ambao wameweza kufika hapa kuhakikisha ushirikiano unatoka kwa maana ya mkoa sasa, kwa sababu hili ni halihusu moto huu ni la kimkoa, na hivyo linawakutanisha viongozi wote wa mkoa kuhakikisha juhudi za uzimaji wa moto zinafanikiwa, na kama ambavyo unaona jeshi la zimamoto na uokoaji wanazidi kusogea, tayari wamedhibiti kwa nje, kwa sasa wanazidi kusogea ndani kwa kudhibiti. Tayari kwa hapa nje wameudhibiti, kwa sasa wanaendelea kusogea ndani kuhakikisha sasa kule ndani nako moto wana udhibiti. Kasi ni kubwa na jeshi pia limejipanga vizuri kuhakikisha wanaendelea kutoa ile huduma ambayo wanaifanya kwa wananchi kwa maana ya zimamoto na uokoaji, na hivyo ndivyo ambavyo wanafanya hapa kuhakikisha wanadhibiti moto huu. Na mtazamaji, mbunge wa Ilala Mheshimiwa Zungu amefika hapa naye tuweze kumsikia.
Kuzima umeme kama unavyoona, umeme umezimwa na mazingira ya umeme kuingia katika maeneo mengine imedhibitiwa. Sasa tunangoja nguvu za ziada kutoka watu wa fire. Hali kama unavyoiona, tunahitaji kushikamana kusaidia vibaka wasiendelee kufanya uharibifu wote katika eneo hili. Lakini hongereni kwa kazi nzuri waandishi wa habari.
Naam, tunashukuru pia, lakini pia kiusalama kwa wananchi wako wana Ilala, tunaona polisi wanazuia wasiingie, ila bado wanazidi kuingia.
Watu ndo walivyo, ndo huka za watu. Kwa hiyo mimi naomba vyombo vinaendelea kufanya kazi kudhibiti mazingira haya, na lazima hapa kutakuwa na watu wenye nia mbaya ya wizi, na hiyo ndio kazi kubwa ya kudhibiti. Yuko DC hapa, umemwona DC wetu wa Ilala ambaye ndio yuko kazini. Kwa hiyo tunaendelea na udhibiti.
Shukrani. Asante sana.
Asante. Huyo ni mbunge, lakini kwa sasa tunaweza kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Ilala, tumsikie naye kitu.
Pole pole. Tunaona jitihada eneo hili na taifa kusaidia jitihada. Mmejipangeje na neno lako kwa wananchi wa Ilala?
Ndio, tuko hapa tangu baada tu ya kupata taarifa ya moto, tumeweza kuwasiliana na kamanda wa zimamoto wa mkoa ambaye yuko hapa, lakini vile vile pamoja na magari yetu ya zimamoto ya mkoa wa Ilala bado zimamoto kutoka bandarini, lakini tumefanya pia mawasiliano na airport. Kwa hiyo magari yapo, kwa sababu moto umetapakaa sehemu zote, kila lango magari yapo yanaendelea na uzimaji wa moto, lakini kwa kweli moto ulikuwa ni mkali, umeanzia juu unashuka chini. Kwa hiyo kudhibiti wakati mwingine inakuwa ni changamoto, lakini tunaendelea. Unaona vijana wetu wako kazini wanaendelea na shughuli ya uzimaji.
Kwa sasa pia tunaweza tukamsikia kamanda wa zimamoto naye tuweze kufahamu mpaka sasa zoezi hili linaendeleaje.
Kama unavyoona kimsingi moto tumeshauzingira pande zote, lakini changamoto tunayoipata ni kwamba magari yako magari sita yamezingira eneo lote la soko, lakini ilifika mahali yote akaishiwa maji. Sasa akishiwa maji akaondoka kufuata maji. Sasa kitendo cha kufuata maji kule mpaka ujaze kurudi ndipo hapo moto ambapo ulionekana kuongezeka. Lakini tunashukuru kwamba magari yameshaanza kurudi na likija hili nakaa mbele, nyingine nakaa upande wa pili. Kwa hiyo tuna imani awamu hii ya pili tunaweza tukaudhibiti vya kutosha. Lakini changamoto nyingine, wananchi wamekuwa ni wengi kiasi kwamba magari yanapokuwa yanatoka kwenda kufuata maji yanakosa mwendo sababu watu ni wengi. Kwa tunaomba wananchi watupishe ili magari yaende kwa haraka na aweze kurudi kwa haraka.
Pengine changamoto hiyo haukuona kuna haja ya kuomba msaada kwa mikoa kazi jirani ya kuhakikisha mna udhibiti kwa haraka?
Kwa maana ya jeshi la zimamoto na uokoaji, watu wote wapo hapa kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Tunao Kinondoni, tunao Temeke, tunao kikosi bandarini, tunao jeshi la zimamoto na uokoaji viwanja vya ndege. Wote wapo na magari yapo. Changamoto ni kwamba hatupati maji hapa hapa kwenye eneo la tukio. Inabidi tutoke kidogo tufate maji.
Umesema kwamba gari zipo sita zimezunguka jengo, si ndio? Umesema mnarudia tena mara ya pili. Nadhani kwa tutakaporudia mara ya pili moto unaweza ukazimwa au mnaona vipi?
Ya, tuna imani hiyo kwamba kwa sababu tumeshauzingira pande zote kwamba awamu hii ya pili tunaamini kwamba kabla maji hayajaisha kwa awamu ya pili tutakuwa tumeumaliza.
Nakumbuka kuna siku tulifanya story, kuna gari la kisasa mlikuwa mmeleta ambalo linaweza likazima moto ghorofa hata ya 10 juu. Hilo gari kwa hapa mashine sijaiona. Ilikuwaje?
Lile ni gari la ngazi ambalo linazima mioto katika magorofa ya juu sana. Hapa ni jirani, magari yetu ya kawaida yanadhibiti tu vizuri.
Shukrani sana kaka.
Huyo ni kamanda wa kikosi cha jeshi la zimamoto. Umemsikia hapo utaratibu ambao unafanyika